Mlango ulifunguliwa ghafla. Neema alisimama pale, uso wake ukikosa rangi, macho yake yakitazama kile ambacho hakupaswa kukiona kamwe. Sofa ile na ukimya ule na namna Amani alivyokuwa amesimama karibu sana na shemeji yake vilizungumza zaidi kuliko maneno yoyote. Kwa sauti iliyovunjika, Neema alisema, "Kwa hiyo hiki ndicho kilichokuwa kinaendelea nyuma yangu?" Hakuna aliyekana, kwa sababu penzi la shemeji halina utetezi. Twende pamoja sehemu ya kwanza. Amani alikuwa kaka mkubwa wa familia, mwenye heshima, mwenye neno, aliyeonekana kama nguzo. Alikuwa ameoa Neema kwa miaka 5. Kisha akaja Lina, dada mdogo wa Neema, msichana aliyekuja kukaa muda mfupi. Hakuna aliyedhani angegeuka kuwa majaribu. Lina hakuwa na makusudi mwanzoni. Alikuwa mchangamfu, alikuwa mcheshi. Amani alijikuta akicheka zaidi, akizungumza zaidi, akikaa sebuleni muda mrefu kuliko kawaida. Neema hakuona tatizo. Alikuwa anasema, ni dada yangu na ni shemeji yako. Lakini mipaka ilianza kuyeyuka kimya kimya. Kulikuwa na kutazamana kwa sekunde chache zaidi ya kawaida, ukali wa ukimya usioelezeka na maswali yasiyoulizwa. Lina alianza kuvaa tofauti, sio kwa Amani, lakini kwa jinsi alivyohisi kuonekana. Amani alianza kuepuka, lakini akili yake ilianza kushindwa. Amani alipokuwa kazini, Lina angebaki nyumbani. Kazi za nyumba, mazungumzo ya kawaida, vicheko vidogo. Mpaka siku moja mvua ilinyesha na umeme ukakatika. Ukaribu ukawa mzito, kimya kikawa hatari. Hakukuwa na kilichotokea, lakini kulikuwa na kilichobaki hewani. Lina alianza kuandika ujumbe mfupi, sio wa wazi, lakini wenye maana ya ndani. Amani alijaribu kuupuuza, lakini kila alipojizuia ndivyo alivyovutiwa zaidi. Penzi haramu huanza akilini kabla halijafika mwilini. Kulikuwa na Juma, rafiki wa Amani, aliyekuwa anaona zaidi ya alivyosema. Salma, rafiki wa Lina, aliyemjua vizuri kuliko yoyote. Mama Asha, mama wao, aliyekuwa anahisi kuna kitu hakiko sawa. Kila mmoja alikuwa na shaka, lakini hakuna aliyekuwa na ushahidi. Usiku mmoja, Neema alichelewa kurudi. Hakukuwa na mpango, hakukuwa na maneno marefu. Kulikuwa na mvutano uliokusanywa kwa muda mrefu sana, na kosa likafanyika. Sio kwa sababu walipanga, bali kwa sababu walishindwa kujizuia. Asubuhi iliyofuata, Lina alilia peke yake. Amani alikaa kimya. Hakukuwa na furaha, kulikuwa na hofu, lakini pia kulikuwa na hamu ya kurudia. Na hapo ndipo penzi la shemeji linapogeuka laana. Na ndiyo maana Neema aliposimama pale mlangoni, akiona ukimya ule na umbali mdogo ule, hakuhitaji kuuliza maswali mengi, kwa sababu ukweli ulikuwa tayari umesimama mbele yake. Neema akavuta pumzi ndefu, akatabasamu kwa uchungu, akasema, "Kama mmeanza, basi msijifanye waoga." Hakulia, hakupiga kelele, aligeuka na kutoka. Na hapo vita ya kweli ya familia ndiyo ilikuwa inaanza. Hii ni Baletse Tales, na hii ni simulizi ya penzi la shemeji, hadithi ya tamaa, hadithi ya usaliti, hadithi ya maamuzi yanayovunja familia, na hii ni mwanzo tu. Tukutane katika sehemu inayofuata. Asante.